Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda jinsi alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda jinsi alivyo. Ni kweli imefikia, napenda jinsi alivyo. Niachieni nusu mutu, nusu mutu. Niachieni nusu mutu, nusu mutu. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nusu moto, Nampenda jinsi alivyo, nusu moto, nampenda huwezi zuia, napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu usiyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu hata ushindwe kunielewa.
Hivi mambo yameshaharibika, mambo yameshaharibika Subiani, mambo yameharibika. Hivi natoka kuweka mwili wa Tambwe kwenye jimbo la Arkipo, na unajua kwamba yeye ndio chosen one wetu. Kupitia yeye ndio tungepata kile ambacho kipo ndani ya Kinigi, lakini sasa nafsi yake iko mbioni, na hivi inatakiwa ndani ya siku 3 tuwe tumerudisha nafsi yake, la sivyo tutakuwa tumepoteza kitu cha maana sana.
Kwa nini tunaendelea kuteseka na jibu tunalo?
Jibu gani hilo ambalo linazungumzia na wakati mambo yanaendelea kuharibika? Subiani, hivi tunafika kwenye wakati mgumu, unatakiwa kuwa makini sana.
Mkuu, kwa nini usiniruhusu kwenda kwa Kinigi kutoa kile kitu ambacho anacho?
Nimesha kukataza kwenda kuonana na Kinigi. Kumbuka kwamba Kinigi ana nguvu sana kuliko wewe, ana uwezo wa kukudhibiti nikaja kukupoteza kama jinsi tunataka kumpoteza Tambwe. Hivyo basi, kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kungoja tu hizi siku 3 ili tuokoe nafsi ya Tambwe. Jua kwamba huu ndio chosen one wetu.
Mkuu, tutaendelea kuteseka hadi lini na uwezo tunao?
Nimeshasema kama mkuu, na hivi unatakiwa kwenda Arkipo juu ya kuchunga mwili wa Tambwe.
Sawata, kwa nini umefanikiwa kumuua Tambwe alafu kashindwa kuleta mwili wake kwenye hili jimbo?
Samahani Malikia, sijafahamu hilo. Singefanya kosa kama hilo, singeshindwa kumleta. Nilijua ni kumuua tu, na ningelifahamu ningemleta kwenye jimbo.
Hapana, hatukukutuma kumuua tu, bali tumekutuma ili uweze kuleta mwili wake ili tuweze kuchukua nafsi yake na kuitumia ili kufanikisha malengo yetu.
Malikia, nitapataje mwili wake ili nikuthibitishie kama nimemuua?
Kwa sasa hivi hali imeshakuwa ngumu, sababu mwili wa Tambwe umeshachukuliwa na jimbo la Arkipo, nao wapo kwenye harakati ya kuutafuta. Kwa sasa hivi mwili wake umetupotea, na kwa sasa uko kwenye hali ya kuitafuta.
Malikia, kama nimeweza kumdhibiti Tambwe, kwa nini usinipi ruksa nende nikachukue mwili wake kwenye jimbo la Arkipo?
Hapana, hilo haliwezekani, sababu nikikutuma huko nitakuwa nimekuweka hatarini. Lakini kesho kuna kitu tutakifanya.
Sawa mkuu.
Subihani! Subihani! Njoo!
Ojal.
Subihani, nimejaribu kutembea kila jimbo, lakini mpaka sasa sijapata jibu kwa kutafuta nani muhusika wa kifo cha Tambwe, lakini mpaka sasa sijafanyikiwa chochote. Na kuna jimbo ambalo lipo jipya kabisa na malikia pale ni hatari sana. Tunatakiwa kuwa makini, na kwa muda huu haturuhusiwi kwenda mjini tena. Kazi imeanza. Kuwa makini Subiani. Na hivi tunayo kazi, tunatakiwa kwenda kwenye shamba la Kishingano ili tuone kama tutaweza kurudisha nafsi ya Tambwe. Na hiyo unajua tu tunayo siku tatu. Hivi basi kazi imeshakuwa ngumu. Uwe makini ndani ya kazi yako.
Mkuu, hayo yote kutaka kunielewa. Nilikwambia tumdhibiti Kinigi ili kupata suluhisho ya kupata mwili wa Tambwe.
Subihani, nimeshakwambia juu ya swala hilo, na ukiendelea kusema juu ya hicho kitu nitakugeuza mwanadamu kamili. Tunachotakiwa kukifanya sasa ni kufanya kazi, maana mwenyewe unajua tunabaki na siku mbili tu, na hii inatakiwa tuifanye kazi kwa haraka.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa. Nitafanya kazi kama gisi mlivyoniambia, ila nina imani taleta jibu sahihi ambalo mnalohitaji.
Vizuri sana. Na unatakiwa kuzingatia sharti hii. Ukijipa uamuzi wa kwenda mjini utatekwa, na kama hukutekwa utageuka mwanadamu kamili. Hivyo basi unatakiwa kufanya kazi sawasawa na jinsi jimbo imeamuru. Kazi imeanza kwako.
Ndiyo mkuu, tatekeleza wajibu wangu ili lifurahishe jimbo letu.
Habari zenu?
Salama.
Vipi kama mna wasiwasi vile, mnaelekea wapi?
Kwa nini unatuuliza hivyo?
Kwani hujui habari za msiba?
Ndiyo, nafahamu kwamba Tambwe amefariki, lakini sijajua kinachoendelea.
Kinachoendelea ni kikubwa kuliko hata msiba wa Tambwe.
Ni kipi hicho? Kwani mnafanya nini? Huenda naweza nikawa msaada mkubwa kwenu.
Kwa sasa tunaelekea kuchuma dawa ambayo mganga ametuelekeza, ambayo itatusaidia kupata mwili wa Tambwe.
Hapana, hamuoni kama mnajiweka kwenye hatari kubwa sana? Lazima mshirikiane na mimi ili mpate msaada, lakini lazima mnipeleke nyumbani kwenu.
Dada, ikiwa unachokiongelea ni kweli, karibu nyumbani kwetu, kwa sababu nimeshachoka kutafuta mwili wa kakaangu. Naomba unisaidie.
Nawahakikishia, msijali, lazima mwili wa kaka yenu mtaupata, lakini naomba muwe na ushirikiano mkubwa kwangu. Msinifichi jambo lolote lile ambalo mtakuwa mkitaka kufanya.
Sawa, tunakushukuru.
Sawa, sisi acha tuendelee.
Hapana, mnaweza mkarudi nyumbani, mtaendeleaje tena huko?
Na kwa nini tukuamini wewe?
Msiponiamini mimi, kila kitu mtafeli.
Mkuu,
Naam,
nimemwona Sawata akiongea na dadake na Tambwe. Anadai kuwa atakuja kutafuta mwili wa Tambwe.
nimekuwa nimeshaliona hilo, na kuanzia sasa, kama vile nimekuambia, jimbo lile ambalo limekuja ni jimbo hatari sana. Watu wale inabidi kuepukana nao. Unachotakiwa kukifanya Subiani ni kujitahidi sawasawa na uwezo ambao unao, ili tuweze kurudisha nafsi ya Tambwe, na hiyo ni kwa siku mbili tu, siku mbili tu nakwambia. Hivyo unatakiwa kuwa makini juu ya hili. Kuwa makini Subiani.
Ndiyo mkuu, nimekuelewa, lazima niwe makini kwa hili.
Vizuri sana.
Malikia, ninayo furaha kubwa kwa kazi ambayo ulionipatia. Nimeshaanza pata mwongozo. Nilipokwenda duniani, nilikutana na dadake ya Tambwe wakielekea kutafuta dawa ambayo mganga aliyowaagiza.
Sawata, hivi unajua kwamba wakipata dawa hiyo mwili wa Tambwe unaweza kapotea kwenye jimbo la Alkipo. Hatimaye tutakosa nafsi yake ili kuitumia kwenye malengo yetu.
Hapana, sijawakubalia, lakini nina mashaka na yule kijana.
Mimi ndo malkia wa majini na hakuna jambo linaweza kutushinda. Nitakupa dawa nyingine ili kutimiza malengo yetu.
Nitashukuru sana mkuu. Najivunia kuwa na wewe. Natamani niwe mwenye nguvu zaidi ili nisiwe na feli kwenye kazi zako.
Nafurahi kusikia hivyo, na ndio maana najivunia kuwa na mtu kama wewe hapa kwenye jimbo langu.